لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. العيد. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, qal qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima. Alipofika Madina aliwakuta kwa al-Ansar, watu wa Madina, wana siku mbili wanazisherehekea, wanacheza. Faqal, Mtume akasema, ma hadhani al-yawman, ni siku mbili gani hizi? Kwa nini mnazisherehekea nyinyi? Qalu, wakasema, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi siku tulikuwa tukizisherehekea tukicheza kabla ya kuja Uislamu, fil jahiliya. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isikie kauli ya Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia sasa, hakika Allah kwa siku mbili hizi amekubadilishieni siku mbili nyingine ambazo ni bora zaidi kuliko hizo. Yaumul adha, siku ya kuchinja, wa yaumul fitri, siku ya kufungua saum. Idi zetu Allah jalla jalaluhu alimteremshia wahi Mtume kumwambia hizi siku mbili zisherehekewe, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Hatuna idi nyingine. Mtume asema qad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitri. Siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya bashasha, siku ya kusameheana. Akhi al-Karim, siku ya kusameheana. Kuna marafiki wawili waliteta, mmoja ghadhabu zikampanda kabisa katika kupita mipaka kwa kauli, akamwambia utanitambua kesho tukionana. Akamwambia la, kesho ni siku ya kupatana. Waonaje wewe usiseme kesho, pengine kesho haitofika. Enua simu, zungumza na sahibi yako, ndugu yako. Allah anasema walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sameheni, achilieni mbali, khalas yashakwisha. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah fawqa sab'a samawati anauliza, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Kana kwamba kilugha, wewe samehe na mimi nitakusamehe. Adabu al-Eid, Eid ina adabu zake. Al-ightisalu qabla al-khuruji ila salah, unaoga kabla ya kutoka nyumbani kuelekea musalla. Sunna ni watu kusali salatul Eidain katika musalla, uwanjani, kwa dharura zinazokubalika kidini.
Ndio watu wanaswali katika msikiti. Rasulullah ameswali uwanjani. Al-ightisalu qabla al-khuruj ila salah. Abdullah ibn Umar kana yaghtasil, hii imekuja katika al-Muwatta wa ghairihi, anna Abdullah ibn Umar kana yaghtasilu yawm al-fitr qabla an yaghdu ila al-musalla. Abdullah ibn Umar, huyu katika mashabab. Abdullah ibn Umar, Usama ibn Zaid na mfano wao ni katika vijana. Abdullah ibn Umar alikuwa anajitahidi kila sunna, kila kauli ya mtume na fi'li yuajitahidi kuiandama na kuitenda. Kana yaghtasilu yawm al-fitri qabla an yaghduwa ila al-musalla. Abdullah ibn Umar alikuwa akioga kabla ya kwenda kwenye msalla. Al-aklu, kula katika Eidul Fitri, unakula kabla hujatoka nyumbani. Kama ni tende, huna tende, chochote, maji, kabla hujatoka kwenda kwenye msalla. Eidul Fitri ya Ramadhan unakula nyumbani kabla hujatoka kwenda kwenye msalla, kwenda kwa salatul Eid. Eidul Adha unakula baada ya kusali salatul Eid. Buraida, an Buraida radhiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitr hatta yat'am wa la yat'amu yawm al-adha hatta yusalli. Buraida katika masahaba radhiyallahu anhum jami'an asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitr hatta yat'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki kwenda msalani kuswali salatul Eid al-Fitri hatta yat'am, mpaka kwanza ale. Wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli, na hali siku ya Eid al-Adha, ile yawm al-adha ambayo ni kesho, Mtume hali mpaka baada ya swala. Katika adabu al-Eid, atajmil yawm al-Eid, vaa mavazi mazuri ndugu yangu, haijalazimishwa kuwa lazima uvae vazi jipya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Vaa mavazi mazuri, oga ndugu yangu, kuna manukato tia. Atakbir yawm al-Eid, atakbir yawm al-Eid, hizi ni siku za takbir. Alhabib, masahaba walikuwa wakiinua sauti. Ve, kwa nini waona haya? Kwa nini waona haya Alhabib? Kwa nini iwe sauti yako itasikika wakati wa ghadhabu na hasira, itoe wakati wa furaha kuruisha Allah? Unapokuwa watoka nyumbani Alhabib, wewe kabir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Uko na mwenziwe, wewe ukinyamaza yeye yuendelea, munakwenda na takbir mpaka kwenye musalla. Wa hal hunaka akbarun min Allah? Yuko kweli aliye mtukufu na mkubwa kuliko Allah? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mkabbir, mtukuze. Alhabib, adhan haianzi illa kwa takbir, sala haianzi illa kwa takbir, salatul mayit haianzi illa kwa takbir, a'yaduna, idi zetu ni takbir. Masahaba na waja wema walikuwa wakikabir wanapokuwa wanakwenda katika musalla al-Eid.
Katika adabu za Eid, adhihabu ila musalla al-Eid mashia, ikiwa itawezekana unakwenda musalla al-Eid ili hali unatembea kwa maguu, pengine itakuwa iko mbali hapo pahali. Jaribu wewe, ikiwa ni mbali, hata kama wewe na gari liweke kidogo mbali na wewe, angaa upate yale masafa ya kwenda mpaka kwenye musalla al-Eid. Katika sunna uende musalla al-Eid mashia. Abi Huraira anatuambia sallallahu radhiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm al-Eid khalafa at-tariq, idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, kubadili njia utakayoitumia kwenda sehemu ya kuswali na kurudi nyumbani. Aba Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa siku ya Eid hutofautisha njia. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha kana yawma Eid khalafa at-tariq, ile njia ambayo utachukua kwenda Eid, mathalan umekwenda Mashia, wakati wa kurudi chukua njia nyingine. Limadha? Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam faala dhalik, kwa sababu Mtume ndio aliyefanya. Atahnia, kupongezana siku ya Eid, siku ya furaha, siku ya kupongezana. Akhi, toa. Wajua mtu anaweza kuwa mgonjwa mpaka akasikia ule moyo wake wachafuka, mpaka atapike. Akishatapika ndio husikia uzuri. Wewe ndugu yangu, kwisha, usiache uchafu, bughdha, husda, shahna na ndugu yako Muislamu. Itapike peke yako ile, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mpigie sahibi yako simu, mzuru. Wako masahibu wawili kidogo walikosana, walipotoka msikitini kidogo walikosana, kila mmoja akawa amelieka. Huyu akatoka akenda kwa ahli yake mkewe, na huyu akenda kwa mkewe. Kila mmoja katika wale wake akiangalia, sio zile sura za bashasha, huyu akionana na sahibi yake akija kutoka masjid, una nini? Amwambia wallahi sisi tumekosana bwana. Yule ankosa amwambia la, sitaki kuyasikia. Waonaje utoke sasa uende ukamwombe msamaha? Wakadhalika fil bait al-akhar, ile nyumba nyingine ikawa ni hivyo hivyo. Yule mkewe amwambia utatoka sasa, nenda kamuombe mwenzio msamaha. Wakawa wametoka, mara wanakutana njiani. Hadhihi hiya almar'atu salihah, huyu ndio mke mwema, sio mwingine. Pengine nakwambia siku zote huyu si rafiki huyu, Hatagura msikiti, waweza kugurishwa msikitini habibi. Atahnia, kupongezana. Ibn Uthaymin aliulizwa suala, ma hukmu tahnia bil-Eid wa hal laha sigha muayyana, nini hukmu ya watu kupongezana siku ya Eid na yako maneno maalumu ambayo yanatumika? Faajab, atahniyatu bil-Eid jaiza, inakubaliwa kabisa watu kupongezana siku ya Eid. Walaysa laha tahni'atan makhsusa, hakuna maneno ambayo makhsus lazima yasemwe hayo. Bal ma'tadahu an-nas fahuwa jaiz ma lam yakun ithma, lile ambalo watu wameshalizoea wanalitumia, muhimu yasiwe maneno ya haramu.
Jubair ibn Nufair al-Hafidh fi al-Fath asema, Jubair ibn Nufair qal كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد يقول بعضهم لبعض تقبل الله منا ومنك. Al-Hafidh ndio aliandika bwana Sahih al-Bukhari katika al-Fath al-Bari, asema Jubair ibn Nufair qal, asema kuwa masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakikutana يوم al-Eid, yaqulu ba'dhum li ba'd taqabbal Allahu minna wa mink, Mwenyezi Mungu atutakabalie sisi na wewe, na wewe sema sema min al-aidin min al-faizin, lakini hii madam imethibiti itumie, taqabbal Allahu minna wa mink. Istihbab khuruj an-nisa li salati al-Eid. Ni wanawake wachache sana duniani ambao humkumbusha mumewe kesho sasa twenda, sababu hakuzoea kutukuliwa. Tusiendelee katika hayo, tutayaharibu. Leo ni yaumu Arafa na kesho ni Eid, lazima jamani tubtasim, isiwe tu tumevumba tumekasirika. Istihbab khuruji nisa li salati al-Eid. Ummu Atiya radhiyallahu anha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalat amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nukhrijahunna fi al-fitr wal-adha al-awatiq wal-huyyad wa dhawat al-khudur, fa amma al-huyyad fayatazilna as-salah wa yashhadna al-khayra wa da'wat al-muslimin. Ummu Atiya asema ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam tuwatoe wanawake kwa sala ya Eid, wadogo wanaoanza kubaleghe, hawa wanaitwa awatiq. Mmoja ni atiq, wadogo wanaoanza kubaleghe au msichana mwanzo wa kubaleghe. Halafu wasema walhuyad, waliomo hedhi, kwenye hedhi, ni wingi wa haidh, na wanawali waliopaziani dhawata alkhudur, yani wanawali wasichana bikra. Ama wenye hedhi pia hawakukatazwa. Angalia utukufu wa salatul Eid. Ama wenye hedhi watajiepusha na kusali na watahudhuria kwenye kheri na dua ya Waislamu, watakwenda watakaa kando. Imefikia hadi mpaka walioko kwenye hedhi Mtume asema kuwa wahudhurie. Utukufu wa salatul Eid. Sala ya Eid haina adhana wala iqama. Sala ya Eid haina tahiyatul masjid. Akhi, haikuthibiti kwa Mtume, kwa masahaba, kwa salafu salihin kuwa mtu alipokwenda kwenye mswala ameswali rak'atain. Haikuthibiti. Wewe watoka na takbir na ukenda kule waendelea na takbir mpaka inaambiwa as-salatu jamia, kwa sababu haina adhan wala iqama. Tusameheaneni, tufungueni ukurasa mpya na Allah, na tufungueni ukurasa mpya na waja wa Allah.
Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa kumalizia na kuomba ndugu yangu, leo hii, leo ni siku ya dua. Hebu acha ulio nayo leo hii, tafuta pahali masjid, chumbani utakaa, ni dua mpaka adhanu al-maghrib. Ya Allah ya Latif ya Quddus ya Rahman ya Rahim ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar, wa na'udhu bika min an-nar, wa na'udhu bika min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لكل من علمنا القرآن. يا الله يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب النار، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. إلهي يا ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.